Jumla ya wanafunzi 55,364 kati ya wanafunzi 65,471 wameripotiwa kuanza elimu ya awali sawa na asilimia 84.56 ya wanafunzi wote walioandikishwa kuripoti shuleni, huku darasa la kwanza wakiwa wanafunzi 71,536 kati ya wanafunzi 80,482 waliotakiwa kuripoti sawa na asilimia 88.88 ya wanafunzi wote, pamoja na wanafunzi 30,306 wa kidato cha kwanza kati ya 52,880 ambao walipangwa kuripoti shuleni ikiwa ni sawa na asilimia 57.31. Takwimu hizo zimetolewa na afisa elimu mkoa wa Dodoma Vincent Kayombo wakati akizungumza na Jambo FM kuhusiana na hali ya wanafunzi kuripoti shuleni tangu zifunguliwe Januari 8 mwaka huu, ambapo takwimu hizo ni mpaka kufikia tarehe 17 Januari. Aidha, Kayombo amesema kuwa moja ya mikakati ambayo mkoa umeiweka ni pamoja na mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule kutoa maelekezo kwa viongozi wote ndani ya mkoa huo kuendelea kufanya uhamasishaji kwenye ngazi zao kuhakikisha wanafunzi wote wanaripoti shuleni. Kayombo ameongeza kuwa kukosa sare za shule kisiwe kisingizio cha wazazi kuwazuia watoto kwenda shule na kutaja vitu vya msingi ambavyo watoto wanapaswa kuwa navyo ili kuweza kuingia darasani. Mimi ni Gideon Gregori.
Hii ni pamoja na wale wanafunzi ambao wameenda kwenye shule za private. Tunapofuatilia tunawabainisha pia wale ambao wameenda kwenye shule za binafsi. Wote tunawachukulia kwamba hawa walikuwa wamepangwa kwenye shule ya serikali, lakini mzazi ameopt, amechagua kumpeleka mtoto wake kwenye shule ya private. Kwa hiyo wakati wa ufuatiliaji tunafuatilia pia huyu mtoto ameenda wapi. Kwa hiyo tunaposema ameenda wapi, maanake tunabaini ameenda kwenye shule ya sekondari ya binafsi ambayo sasa ni haki ya mzazi kuchagua. Sisi tunachoangalia ni kwamba wangapi wameenda kati ya wale ambao wamepangwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Rose Senyamule amekuwa akizunguka kuongea na wananchi anapokagua miradi katika halmashauri zetu zote, na kwa hiyo kupitia mikutano hiyo amekuwa pia akihamasisha wazazi kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao shuleni. Lakini tumetoa maelekezo kwa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata kupita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wamefaulu kwenda kidato cha kwanza, wale ambao wana umri wa kwenda shule darasa la kwanza na elimu ya awali, wote wanakwenda shuleni. Maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa waende shuleni bila kujali ana uniform au hana uniform, lakini mtoto awe tu na vifaa vya kuandikia. Hiyo ndio mambo ya msingi. Akiwa na vifaa vya kuandikia aende shuleni. Akiwa shuleni anaendelea kusoma, walimu wataendelea kuwasiliana na mzazi na kumhimiza pamoja na wale viongozi wa vijiji ili waweze hao wazazi kuandaa sasa uniform na kuwapa watoto wao wakati watoto wanaendelea kusoma.